Sasa wewe uking'ang'aniza wachungaji wewe kama wewe, haiwezekani. Hawa ndio wachungaji.
Sisi kama watu wa Mungu tumepewa jukumu la kushuka na kunyenyekea na kuomba.
Sasa wewe ukijifanya mjinga mjinga eti na wewe unatukana, una kisimu chako cha mkopo kila siku unalipa shilingi 1000 moja, utaumia.
Umelifanya taifa la Tanzania kuwa ni Kanaani, nchi ya baraka, ya neema.
Viongozi wa dini wako nyuma ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Queen of Africa.
Mwenyezi Mungu tunakuomba uwakinge wa Tanzania na kila aina ya husuda na kila aina ya vijicho na kila aina ya shari. Kila anayetupangia mipango mibaya, Mwenyezi Mungu tunaomba umrejeshee mwenyewe ya Rabbil Alamina.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Hongera sana dada, nimefurahi. Umesema kweli, amesema kweli dada yangu. Sasa nimkaribishe ndugu yetu Sadiki Kasim Godigodi kutoka Tanzania Peace Foundation. Dakika 10 yeye anazo kutoka Tanzania Peace Foundation. Karibu sana. Huyu bwana ni mtu muhimu. Karibu sana mkuu.
Asante sana mwenyekiti. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa, kwa kuanza, ningependa kupongeza uongozi mzima wa jopo hili la viongozi wa dini kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Sheikh Saidi Mwaipopo. Jambo hili la kuitetea nchi hii ni jambo muhimu sana, na ninaomba Sheikh Mwaipopo amekuwa pia akipata lawama za wale wengine ambao ni watukanaji kwa sababu tu ya kutetea taifa hili la Tanzania. Ndugu zanguni, msione mchezo jambo la kuitetea nchi. Watu wana dhamira mbaya na taifa hili. Watu wana nia ovu kwa taifa hili. Na ndio maana mimi kwa moyo mmoja kabisa, mwenyekiti Mwaipopo aliponipigia simu kwamba tuna jambo la nchi, nikasema hii nitakuwa mstari wa mbele kwa kusema kama wao wanatuita sisi machawa kwa kuitetea serikali, wao ambao wanaiponda serikali tuwaiteje? Kunguni. Haiwezekani mimi nikiwa upande huu unione mbaya, ila nikiwa upande wako ndio mzuri. Haiwezekani. Na vitendo vya namna hii, ndugu zanguni, toka ilipoanza baada ya uchaguzi kumekuwa na dhamira ambayo sio njema. Tafakarini wa Tanzania. Japo wengine wanasema tupuuze, lakini haiwezekani kupuuza. Ukipuuza siku zote moto mkubwa huanza na nini? Huanza na moto mdogo. Cheche tu husababisha athari kubwa. Leo wale waliokuwa wanasema tupuuze tupuuze, kilichotokea mmekiona. Leo hii watu wanahangaika. Na mimi niseme Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi ambayo kiukweli unatizama wale wanaompinga na unajiuliza, hivi huyu anachokisema anakielewa? Ukiondoa Mheshimiwa Rais kwamba ni amiri jeshi mkuu, lakini pia ni mzazi. Na ndio maana tunaambiwa, hawajaambiwa washindwe kukosoa, lakini unakosoa kwa lugha gani? Leo ukiangalia kwenye mitandao watu wanatumia lugha mbaya za matusi kama vile hawajazaliwa. Alafu wanasema wao ni waumini wazuri wa imani. Kwa imani gani waliokuwa nayo? Namna ambavyo wanadhalilisha taifa hili, namna ambavyo wanapenda taifa hili lichafuke, liingie kwenye machafuko. Sisi tuna slogan moja inasema, nikisimama kama hivi kuna salamu tunaitoa. Ninapenda Sheikh Mwaipopo ni kuambukize salamu hii. Umma uliopo hapa, mimi huwa nasema, nikisema amani mliopo mnaitikia, mnasema maisha ya Mtanzania. Nikisema maisha ya Mtanzania mnasema amani. Amani, maisha ya Mtanzania. Maisha ya Mtanzania, amani. Hiyo ndugu viongozi tuichukue. Hiyo ni slogan ya Tanzania Peace Foundation. Na hii Dhamira ya kusambaza upendo, utulivu katika taifa letu inatakiwa tuipiganie kwa wivu mkubwa. Lazima tuisemee serikali yetu. Serikali hii ina mambo mengi sana ya kufanya, ina majukumu mengi sana ya kufanya. Mheshimiwa Rais, watu wanadhani nafasi hii ya urais ni jambo dogo. Kuna wakati fulani Mheshimiwa marehemu Dr. Joseph Pombe Magufuli aliwahi kusema kwamba inafika wakati mpaka saa 8 nakuwa sijalala, nakagua mafaili, na wakati mwingine nalazimika kuwapigia simu viongozi usiku ule kwa sababu tu ya kusimama ili nchi ikae sawa. Leo hii kila siku wanapoamka viongozi hawa lazima kuwe na vikao asubuhi kujua mahali fulani pako salama, mahali fulani pako salama, mahali fulani hakuko salama. Hii ni kazi kubwa. Leo hii waachwe watu kwa dhamira zao tu za kawaida, kwa interest zao za kisiasa, waachwe kwa kutukana. Ndio maana hakuna taifa lolote duniani linaloongozwa bila amri, sheria na hukumu. Lazima kuwe na amri, lazima kuwe na sheria, lazima kuwe na hukumu. Ndio maana kukawekwa magereza. Anakwenda nani? Mnyama? Binadamu. Hata huyo Mwenyezi Mungu kaweka pepo na moto. Sisi kwetu Waislamu tunasema hivyo. Ukifanya vibaya unakwenda wapi? Motoni. Sio kwamba Mungu hakupendi, kakuwekea sheria, fuata ili uepukane na moto. Na wewe uko ndani ya taifa hili la Tanzania, mbona mkiwa kwenye nchi za watu mnafuata sheria? Kwa hiyo hapa ndo mnataka kuifanya nchi hii kama takataka au tambala bovu, kwamba utatoka na matope yako utakuja utajisafisha. Haiwezekani. Na ndiyo maana ninasema Mheshimiwa Rais ni kama daktari. Mtoto wako ameugua, ameumwa, umempeleka kwa daktari. Daktari atampima, itaonekana kwamba anaumwa, ana tatizo. Anaweza akagundulika kuwa na malaria, ataandikiwa dozi ya malaria, atachomwa sindano, mtoto atalia kwa maumivu ya nini? Ya sindano. Daktari atachukua spiriti na pamba, atampaka pale alipochomwa sindano na kumwambia pole, na kesho ataambiwa arudishwe tena. Lakini kulia hakuwezi kusababisha sindano asichomwe, maana ile ndiyo njia ya kufanyaje? Ya kumtibu. Tunasema Mheshimiwa Rais, endelea kuchapa kazi. Sisi ambao tunathamini na kuona kila unachokifanya, tutaendelea kuitetea Tanzania yetu, tutaendelea kuitetea serikali yetu, tutaendelea kukutetea Mheshimiwa Rais. Kama wanavyoendelea kukusema, basi na sisi tutakusema kwa mazuri popote tutakapokuwa, na hakuna yoyote atakayefanya chochote. Sisi ndio Watanzania wenyewe na sisi ndio tunaopaswa kuitetea nchi yetu. Mimi wala sihuzuniki eti kuitwa chawa au sijui kitu gani. Kwanza naona fahari kuitetea taifa langu, mimi naona fahari. Nikatetee nini Kenya? Nyie mmeona wenyewe Kenya wanavyofanya. Lile ni taifa kwanza, ukikaa Kenya muda wote unakuwa na mashaka. Ulizeni wanaokwenda huko, muda wote una mashaka, hakuna amani. Lakini leo Tanzania, kaa mahali popote, roho yako inakuwa na amani. Labda uwe mhalifu. Ukiwa mhalifu siku zote lazima utakuwa na wasiwasi, lakini kama sio mhalifu, ni mtetezi, umekaa kwa nidhamu, kwa kufata sheria, maadili, utakuwa na amani muda wote tu, utakuwa na amani muda wote. Ndio maana tunasema ndugu zanguni, viongozi hawa lazima tuwapambanie, lazima tuwape moyo. Hivi nyie ni watu, tutakuwa ni watu wa namna gani ambao hatuthamini mchango wa viongozi wetu? Leo vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi kubwa sana, kiasi ambacho unaweza ukasema kama wasingekuwepo hii nchi leo tungekuwa tunazungumza nini? Kasema hapa Sheikh Abubakar Kada, matukio yaliyotokea unaweza ukastaajabu. Alikuwa na pesa lakini alikuwa anashindwa kupata chakula.
Sasa kama pesa inaweza kula, basi kula pesa zenyewe. Ndugu zangu, ni amani ni kitu muhimu sana. Ni neno mtambuka, lina mambo mengi. Tukiacha hivi vikolokolo vya kwenye, na sasa hivi Bishop hapa amezungumza tabia ya vijana kwenye simu. Mama pia kazungumza, akiamka tu asubuhi watoto wameshaambukizwa yale ambayo tulikuwa tunayazungumza. Sasa wale viongozi wasioitakia mema nchi hii wameshawaambukiza baadhi ya vijana wasioelewa umuhimu wa taifa hili, umuhimu wa amani na utulivu. Kwa hiyo hawa lazima sisi kama viongozi tutoe elimu, tusambaze, kuwaonesha kwamba jamani, kitu mnachokifanya sio kizuri. Unapomchapa mwanao ni kweli umpendi, lakini unamweka katika misingi ya maadili akae sawa. Kwa hiyo hata hao vijana wengine wanaokamatwa wanawekwa ndani ni kukuadabishwa tu kwamba nchi hii ina sheria, hiki ulichokifanya. Ndio maana imewekwa sheria ya mitandao, watu wanataka iondoke ili wapate kutukana vizuri, haiwezekani. Kwa hiyo tunasema kwamba anapowekwa ndani sio kwamba anachukiwa, hapendwi. Kwani wangapi wametolewa? Si juzi tu hapa kuna kijana wamempigia kelele, Alikuwa kijana rafiki yake Roma, Mkatoliki yule anaoishi nje, na alipokelewa kwa sababu yule bwana ni CDM. Lakini ameitwa, wameambiwa na jeshi la polisi limetoa taarifa, huyu kijana yuko Chang'ombe, mfuatilieni, na amepata dhamana. Kwa hiyo hivi vitu vinafundisha, serikali inatufundisha kwamba, inatukumbusha kwamba nchi ina sheria, tusiende kinyume cha sheria, tuwe watiifu wa sheria, tusiwe wakanyagaji wa sheria, tutapotea, tutakanyagwa. Ndugu zanguni, mimi nawashukuru sana, namshukuru sana mwenyekiti Mwaipopo. Kazi hii mimi naomba iendelee. Jopo hili naomba msife moyo. Kwa wale ambao wanakupingeni msife moyo. Viongozi pambaneni ili tuweze kuliendesha jahazi hili la nchi yetu, la taifa letu vizuri na kwa amani. Vizazi vinavyokuja vije kukuta tunda hili la amani limekaa vizuri kama walivyotuachia wazee wetu wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amani, maisha Mtanzania, maisha Mtanzania. Nakushukuruni sana, asanteni sana.
Aya, huyo ndio mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation Sheikh Sadiki Kasim Godigodi, Mwenyezi Mungu akulipe. Umezungumza maneno fasaha kabisa. Nidhamu katika nchi lazima iwepo. Hii ni nchi kamili na viongozi kamili. Sasa nimkaribishe Mchungaji Masanja. Mchungaji Masanja kama sikosei. Naam, karibu baba mchungaji kwa ajili ya kusema neno. Mchungaji wetu huyu, mzee wetu, kiongozi wetu wa kiroho. Baada ya hapa sasa tujiandae kwa ajili ya maombi. Karibu baba. Naam.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee kabisa, kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuweza kuongea na Watanzania pamoja na wachungaji ambao mko mahali hapa na mashehe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitakuwa na mengi sana ya kuongea kwa sababu wenzangu wote waliopita wameongea. Nachotaka kusema ni kwamba amani ya Tanzania ni tunu ambayo tulipewa na Mungu, ambayo tukiichezea tutateseka sana. Biblia inatuambia hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kutubu na kuacha dhambi zao njia mbaya, nitashuka na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama Wakristo, sisi kama watu wa Mungu, tumepewa jukumu la kushuka na kunyenyekea na kuomba ili nchi iwe na nini? Na amani. Hatukuambiwa kwamba tupige kelele Kujibizana, kukwaruzana ndiyo tupate amani. Tushuke, tunyenyekee. Lazima tushuke, tunyenyekee, tuiheshimu mamlaka iliyo juu. Tusipoiheshimu mamlaka iliyo juu na sisi tukapanda juu, mpendwa, nakwambia moto unalipuka, kwa sababu mamlaka imewekwa na Mungu. Na wewe mwanadamu uliyeumbwa na Mungu umeambiwa kwamba uitii mamlaka iliyowekwa na Mungu. Unageuka na wewe unataka uwe na mamlaka juu ya mamlaka. Kinachofuata pale ni moto, na moto ukitokea pale unaangamiza wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika matukio yaliyotokea tarehe 29 tunaona askari walikufa, raia walikufa, wachungaji walikufa, watoto walikufa, mali ziliharibiwa, ofisi za serikali ziliharibiwa, kwa sababu wote walipanda juu. Ukipanda juu ni moto unalipuka, na moto ukilipuka kuuzima ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachotakiwa sisi kama watu wa Mungu ni kushuka chini na kuiombea nchi amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaofanya haya utakuta ni Wakristo, ni Waislamu, ni wapagani. Katika nchi hii asilimia kubwa ni Wakristo na Waislamu. Wapagani ni wachache sana, lakini wapagani huwasikii sana sana sana, lakini utawasikia Wakristo na Waislamu, baadhi yao wasiotakia mema nchi wanatamka mambo ya hovyo yasiyofaa, wanachochea vurugu. Lakini hao hao wanakuja kanisani wanasali, wanakuja msikitini wanasali. Nitoe rai kwa wachungaji na maaskofu, tukemee hii hali. Usimwangalie mtu kwa sura yake, labda kwa sababu anakuja na fedha nyingi anakupa, ukashindwa kumwambia ukweli. Anapochezea amani, anahatarisha maisha yako, anahatarisha familia yako, anahatarisha usalama wa nchi. Hatuwezi kuwa na amani, hatuwezi kuwa na furaha. Katika Biblia tumeambiwa hivi katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 7 na 4 kwamba upendo unavumilia yote, upendo unasamehe yote, upendo hauhesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukikosa upendo ndio tutaanza kukurushana. Huyu mama hafai, huyu rais wetu hafai, huyu rais wetu, wewe ndio unafaa. Kama yeye hafai na wewe hufai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe rai kwa mama yangu Queen of Africa, Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan, asivunjike moyo wala asichoke, kwa sababu sio wa kwanza yeye kutendewa hivi. Hata Yesu mwenyewe walimtendea hivi hivi. Alikuja kwao akawaponya wagonjwa wao, akawasaidia, akawafufua wafu wao, lakini bado hao hao aliokuwa akiwafanyia hayo mema walimpiga mawe, walimchoma mikuki, wakasema huyu asulubiwe, wakasema Baraba ndio afunguliwe, yule mwizi mnyang'anyi ndio afunguliwe. Kwa hiyo mama, usivunjike moyo, wewe sio wa kwanza kutendewa haya. Jipe moyo mkuu, songa mbele, na sisi tuko pamoja na wewe, tutaenda na wewe popote pale, tutasimama na wewe, tutakuombea kwa sababu umewekwa na Mungu. Nataka niwape mfano mdogo tu. Kama Mungu asingekuwa ameruhusu Samia awe rais wa Tanzania, asingekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mdogo nataka kutoa ni huu. Wote tunakumbuka maafa yaliyotokea katika gorofa la Kariakoo. Si tunakumbuka eh? Gorofa lile lilianguka. Kuna watu mle walikufa, kuna watu walitoka wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ukiniuliza kwamba, ukimuuliza yule aliyetoka mle gorofani, ulitokaje tokaje? Si atakwambia ni Mungu tu.
Kama Mungu asingekuwa ameruhusu atoke mle, asitoke mle, asingetoka. Na kama Mungu asingeruhusu kwamba Samia awe rais, asingekuwa hata iweje. Maadamu amekuwa rais na ameapa, na sisi kama viongozi wa dini tumesajili taasisi zetu katika Wizara ya Mambo ya Ndani inayoongozwa na serikali ya Rais Samia, hatuna budi kumtii na kumheshimu. Full stop. Tukileta mambo yetu kwamba yani mambo kwamba oh, kweli Mungu hakutaka tuanze kumuombea afe, na kuambia utaomba afe hata kufa, kwa sababu aliyemweka pale ni Mungu.
Utakufa mwenyewe.
Yes, utakufa mwenyewe. Na Biblia inatuambia hivi, kama tumemchukia rais, basi atakiwa tumpende sana. Biblia inasema kwamba atakaye kuiponya nafsi yake lazima aiangamize. Kama mimi naona kwamba Rais Samia ni mbaya, basi inabidi nimpende sana nafsi yangu ili kwamba ipone. One. Nakaa kwamba namwombea kwamba rais kufa. Yaani maombi hayo kwanza hayafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumetakiwa tumpende adui kama nafsi yangu. Jinsi nafsi yangu sitaki ipate matatizo, jinsi nafsi yangu sitaki ipate shida, ndivyo na wewe nikutendee hivyo. Sasa nani ambaye anatamani nafsi yake ife? Nani ambaye anatamani nafsi yake iumie? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa tunadanganyana tu hapa kwamba rais tutamwombea atakufa. Na ndio maana siku hizi mimi huwa nikaa nyumbani nacheka tu. Nikiangalia mitandao na nabii nyingi za uongo feki, mwezi wa tatu atakufa, kitatokea kitu, hakitokei kwa jina la Yesu. Nani aliyeruhusiwa kutoa uhai wa mtu? Ni Mungu peke yake ndiye aliyeruhusiwa kutoa na uhai wa mtu. Kwa hiyo ukifa leo ndio Mungu ametaka ufe. Wangapi wamepata ajali mbaya lakini atoka mzima? Ukiangalia gari halitamaniki, lakini unashangaa mtu ametoka. Ujue siku zake bado ni Mungu ameruhusu. Kwa hiyo rais wetu tunaye na tunatamba naye na tunalinga naye. Kuna watu wengine wakasema, oh, nyie ni machawa. Sawa, acha tuwe chawa. Acha tuwe chawa. Lakini kwa sababu tunachokifanya ni mpango halisi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawasikia wengine wasema, wale sio wachungaji, sio wachungaji sisi. Eti wale sio wachungaji, wamejiokota, tumejiokota sisi. Sisi ni wachungaji na mbingu zinatutambua kwamba sisi ni wachungaji. Hawa ni mashehe na mbingu zinatutambua hawa ni mashehe. Yaani kwa sababu ya matakwa yako kwamba hutaki kuendana na serikali tukufate, hatukufati kwa jina la Yesu. Sisi tutasimama na kweli na tutatembea na kweli, tunatamba na kweli. Inakuwaje? Eti wale sio, wale sio, wale sio. Mimi ni mchungaji kweli kweli na ninasema kweli na mbinguni nakwenda. Mbinguni nakwenda kwa sababu ninasema ukweli. Oh, wale sio. Yaani mtaka paka muone kwamba amekuja labda Gwajima hapa au Mwamposa ndio sema mchungaji. Anaweza kawa mkubwa, ana watu wengi lakini haendi mbinguni. Mbinguni wanakwenda waliomkiri Yesu, waliomkubali kuwa Bwana ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watakatifu ndio wanaokwenda mbinguni. Unakaa unasema omba, oh, wale sio wachungaji. Nyie wote nyie sio wachungaji nyie. Hamna makanisa mnayochunga. Tunakwenda mbinguni na ukweli tutausema popote pale.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Tutasimama hivi hivi kama mchicha, lakini tutaitetea nchi yetu, tutaipigania nchi yetu, na nchi yetu itakuwa na amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shalom, shalom.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.